Kwa ajili ya hawa watoto wapate kusherekea. Ni watu wachache wenye moyo wa namna hiyo. Unajua kutoa ni moyo. Kuna watu wana vitu lakini hawawezi kutoa. Kwa hiyo tunapaswa kumpongeza ndugu Simeon Kilesi kwa hiki kidogo alichotoa kwa ajili ya mahitaji ya wanafunzi. Mungu aendelee kumbariki. Lakini ndugu viongozi, wakati tunakuja hapa, Mheshimiwa mbunge amewasalimia. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara amesema mkifika huko, pamoja na hicho mnachopeleka, waambieni na wasalimia na wapenda na niko kwenye majukumu ya kuwawakilisha vyema. Lakini pia mara atakapokuja hapa jimboni tutamuomba aje kusalimia hiki kituo. Sasa unajua tukisema tutamuomba aje kusalimia hiki kituo, nafikiri walimu mnaelewa namaanisha nini. Tutakuja tena tumekamilika vizuri, hivi vitu tutakuja navyo kama hivi tena. Lakini ndugu zangu, itoshe kusema mkuu wetu wa wilaya amewasalimia, na ndio maana akatupatia mwakilishi hapa na ameongea, mmemsikia. Lakini hapa mpakani tulikuwa tunapatapata shida, ametuwekea kikosi hapo, na ndio maana amani ipo ya kutosha. Situmpigie makofi mkuu wa wilaya. Lakini ndugu walimu, itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan anatambua watoto na ni mama anayependa watoto. Na mkitaka kuamini, juzi kuna mtoto ameokotwa, mama yule kamchukua yule mtoto na kamweka kwenye familia yake, anamlea na amempa jina la Samia. Nani kama mama huyu? Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama wa kipekee, ni mama anayehangaika kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo. Na nyie watoto msome mje mfike nafasi kama ya Daktari Samia. Hapa tuna walimu, hapa tuna mawaziri, hapa tuna wakuu wa mikoa, hapa tuna wakuu wa wilaya. Wangapi wanapenda kuwa wakuu wa wilaya? Ona wachache. Wangapi wanapenda kuwa wakuu wa mikoa? Wangapi wanapenda kuwa mawaziri? Sasa ili uwe waziri lazima usome, lazima ufanye nini? Basi nitoshe tu kusema kwamba tunawashukuru na nikuombe ndugu walimu na mkuu wa shule tukukabidhi hivi vitu, na Mungu wa mbinguni atawabariki hao watoto wanapokuwa wakitumia, na tutawatafutia wadau wengine wa maendeleo watakuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia zaidi. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki.
Si uongozi wa shule, tumaini la uanzilishi wa hii shule nadhani inajulikana. Muendelee na misingi hii hii ambayo ilianzwa na huyu muasisi. Alitusaidia sana jamii yetu ya Kurya. Ametuletea kituo cha kulelea watoto yatima ambapo anatoa elimu, lakini pia na kituo cha afya, si ndio? Kwa ni dira nzuri sana ambayo tunaweza tukaiendeleza ikasaidia hawa nao wakajifunza, kesho baada ya kutoka hapa nao wakawa wana mifumo, wakaendeleza mifumo hii pale pale watakapokuwa ndani ya aidha kama akatoka Serengeti anaye akaanzisha kituo kama hiki, si ndio? Asanteni sana, nashukuru. Mungu awabariki.
Niko hapa kwa niaba ya mdau wa maendeleo Simeon Kilesi ambaye alikuwa diwani wa Nyakonga, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri Tarime DC. Ameniambia tufike hapa ili tuje tuwaone kwa niaba yake wakiwa na mheshimiwa mbunge Mwita Waitara na mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Walipenda sana siku ya sherehe ya sikukuu washiriki pamoja na nyie, lakini wakasema ni vizuri wakati wao wanasherekea kule sikukuu na nyie hapa msherekee, maana anawatambua kwamba mko hapa, lakini pia na serikali inatambua kwamba mko hapa. Kwa hiyo akasema kwa hiki kichache ambacho kimepatikana, nendeni muwapelekee watoto wangu Ili siku ya sherehe washerekee.